Ndugu wanahabari, na wasalimu kwa jina la KMC na wote tuseme ushindi uendelee. Nipende kutoa taarifa kwamba jana mchezaji wetu Mateo Simon Anthony ambaye ni top scorer wa klabu ya KMC alipoumia na hivyo kupelekea kushindwa kuendelea na mchezo ambao ulikuwa wa ligi kuu ya NBC soka Tanzania bara dhidi ya Coastal Union uliomalizika kwa Kino Boys kuvuna pointi zote tatu. Ni kwamba baada ya kupelekwa hospitali alipatiwa matibabu na aliumia kutokana na mgongano ambao alikutana na mchezaji mwenzake wa Coastal Union, hali ambayo ilipelekea akashonwa nyuzi 4. Lakini kwa sasa anaendelea vizuri na tumuombee kila laheri kwa Mwenyezi Mungu aweze kumpa afya njema na mwisho wa siku aweze kurejea kikosini kwa ajili ya kuendelea kuipambania timu yetu ya Manispaa Kinondoni katika mzunguko huu wa pili. Lakini kingine ni kwamba mara baada ya kumalizika kwa mchezo wa jana, timu tumetoa mapumziko kwa wachezaji. Kwa hiyo leo hii watapumzika na hivyo watapaswa kurejea kambini kesho jioni ili kuendelea sasa na maandalizi ya mchezo mwingine wa ligi kuu ya NBC soka Tanzania bara dhidi ya Polisi Tanzania, ambapo tutacheza tarehe 22 kwa maana Alhamisi inayokuja katika uwanja wa Uhuru hapa jijini Dar es Salaam, uwanja wetu wa Machinjio. Niseme kwamba tunamshukuru Mwenyezi Mungu na tunawapongeza wachezaji kwa sababu tumeanza vema duru hii ya pili, na mkakati wa kwanza tulisema tunapokwenda kuanza tunaanza na mabinamu wawili kutoka kanda ya kaskazini, ambapo binamu wa kwanza Coastal Union jana tumechukua pointi 3. Kwa hiyo kwa sasa tunajiandaa kwa ajili ya binamu namba 2 ambaye ni Polisi Tanzania, kuhakikisha kabisa kwamba pamoja na ubora waliokuwa nao, lakini still kama Manispaa Kinondoni tupambane kuona kabisa kwamba pointi 3 muhimu tunakwenda kuzipata. Nisisitize mashabiki na wana Kinondoni wote kwamba raundi ya pili ni ngumu, lakini tutapambana kadiri ya uwezo wetu ili kuzidi kuwapa furaha na burudani ya pira spana, pira kodi, pira mapato kutoka kikosi bora, kikosi cha VVIP, na kwamba msimamo wa sasa tupo katika nafasi ya 9, na hivyo tutaendelea kupambana zaidi ili tufike katika nafasi 3 za juu ambazo ni kitu ambacho kinawezekana na michezo yote ipo ndani ya uwezo wetu. Asanteni sana.